Kwa ajili ya kutengeneza ajira, ninaongeza kipato kwa sababu ninapoajiri watu, ninapotoa hizo ajira na ninapolipa hiyo mishahara, watu wanaenda kununua, kwa hiyo tunalipa kodi. Kwa hiyo nipongeze Clouds Media, nimpongeze kaka yangu Majizo leo. Majizo alikuwa ni mtu wa pili alivyoniona na digital. Alikuja akanieleza, mdogo wangu, media ina changamoto hivi, waandishi wa habari wana changamoto hizi, ukitaka umuvu fanye hivi. Niliona labda kama anataka kunipoteza, lakini nilivyoacha kumfuata nilivyoambiwa, niliyaona mambo ndani ya siku. Nafikiri nimefunga media mara tatu. Naanza inazima, naanza inazima. Na nimezima redio imezimwa zaidi ya mara 5. Na mnakumbuka hapa kati niliwekwa mpaka mabusu. Nimekaa siku 7, nimezushiwa mambo mengi sana. Lakini niliyapokea, sikutoka, sikusema mahali kokote na sitosema mahali koko. Niliona ni changamoto. Lakini Majizo namkumbuka leo, changamoto alizoniambia ndio nimeziona na nimezitumia kama fursa na nimepiga hatua nyingine. Namshukuru sana kaka yangu. Wengine wanafikiri sisi maadui. Lakini Diamond kila show yangu alikuwa ananiambia mdogo wangu niite hata bure. Sijui umenielewa? Tulianzishaga tamasha Shalap kwa Blaza. Tamasha ilikuwa ni nguvu ya vijana, sijua wakati huo na Magufuli. Lilizuiliwa ile tamasha. Tulitafuta wadau tukaprint t-shirt 110,000. T-shirt moja mnajua ni zaidi ya 15,000. Hebu imagine bilioni point something. Likazuiliwa tamasha. Tamasha tumejiandaa zaidi ya mwezi. Tumetoa taarifa sehemu zote. Lakini ikaonekana watu wakapeleka taarifa likazuiliwa. Diamond alikuwa amekubali kuperform. Lakini aliniambia mdogo wangu siku ukiwa na tamasha niite. Sijawahi kumuita. Na leo nikaja kumwambia nimeanzisha media, akaniambia niambie nikusaidie nini. Nikamwambia nitamwambia. Kwa hiyo namshukuru na nitakuja kumuomba sasa msaada huo. Lengo langu mimi sio ushindani, lengo langu tunapigisha hatua ya media mbele. Ni media za Watanzania, ni lazima tuna ushindani wa kibiashara, lakini lazima tuonyeshe tunaungana pamoja kwa sababu ni media za Kitanzania, ni media ambazo zinatangaza utamaduni wetu. Nitoe shukrani za dhati na za pekee kabla sijasahau kwa kaka yangu Baraka Shelukindo na dada yangu Jackie. Wao walivyokuja nilivyokuwa naanzisha online, wakaniambia mbona umeanzisha na kitu kikubwa zaidi hata ya media? Toka sasa wewe sio online, wewe ni TV pase. Na waliniambia ni nini nifanye. Leo nimepata broadcast TV. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo watu wote nawashukuru kokote wanakonisikia. Ninawaombea Mungu awabariki. Na huo ndio Tanzania. Unapomwona kijana mdogo wako ana ndoto, ile ndoto, usiiue ndoto. Ni wasii watumishi na mamlaka zote za serikali isituvizie kwenye korido kama wale trafiki ambao wanajificha vichakani. Yaani namuona mtu atende kosa, zuia makosa, sio usubiri mtu atende kosa. Sisi wataalamu wanasayansi tunasema chanzo cha tatizo kukizuia ni bora kuliko kuja kuwapa watu mabati wakati wa mafuriko. Eti unawapa unga, hujawasaidia, wewe ndio umekuwa chanzo. Kwa hiyo mamlaka za serikali zinazokusanya kodi, mamlaka za kibenki, unijiulize nimetoa wapi pesa, uniulize napitia mazanga mangapi. Usije ukasubiri mimi nimeanza kupiga hatua, wewe unakuja kunifungia taasisi yangu. Lakini shukrani za dhati kwa wizara TCRA, kaka yangu mzee wangu Jabiri, shukrani za dhati, umenivumilia sana. Leo nasema mbele ya waandishi wa habari, leo najua nimekusumbua, niliongea na mambo mengine magumu, alinivumilia sana. Kwa hiyo kwa umoja wetu na upendo wetu wanahabari, na washukuru sana. Pelekeni hili jambo, ni la kijana mwenzenu, kijana aliyesubutu, Mtanzania mwenzenu, mzalendo apendaye nchi yake, lipelekeni. Huu sio udaku, hiki ni kitu cha muhimu kwenye nchi yetu. Asanteni sana.
Tumaliza la mwisho. Watu wengi wamekufahamu kupitia siasa. Uligombea kupitia ubunge jimbo la Kawe.
Ndio.
Pengine tunaelekea kwenye uchaguzi pia. Una lipi la kuambia watu ambao walikuwa na hamu kuona pia ukirejea pia kwenye siasa? Pengine mipango iko vipi hasa kuelekea 2025?
Ni swali huwa nalikwepa, lakini mimi niliwaza kuwa kiongozi hasa wa Wanakawe, na mawazo yangu ya uongozi ni kama haya. Nilivyokoswa kule nikaanzisha kitu kingi. Kuna kusaga ananiambia dogo, unajua kupita njia kwenye dirisha, ukizuiwa huku, ukizuiwa mlango huu unapita huku. Nimepita huku. Saa hizi umeona nimeanza vingine kabisa. Nina himaya yangu kama nyie, familia yangu. Tuanzishe siasa ya huku. Sio, umeelewa?
Na wengine wanaofanya siasa za huko, kila mtu ana huruka yake. Wana ahadi zao na namna ya kuongoza watu, na wanaoongoza waendelee na maisha yao. Kwa hiyo nawaomba watu wote, siasa yetu sasa tuihamishie wapi? Huku. Nafikiri hakuna siasa nzuri kama ya media. Huku ndio kuliko na siasa ya kweli. Na mimi wasiniogope ninapokuja kuambia ukweli kupitia siasa hii na namna bora ya kuongoza watu ni huku kwenye media. Asante.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kiboreshe zaidi kwenye hizi media? Media zimekuwa ni nyingi sana na umesema changamoto nyingi ambazo umezipata. Kwa kweli unahisi kiboreshe nini?
Kwa mfano saa hizi kuna watu ambao ni decision maker, yani watu wenye maamuzi kwenye media. Kwenye redio wameshaga fungulia redio toka ajue media. Amefungulia redio. Ina content ya ambazo hazifai, ina content zinazofaa. Kwa hiyo wewe ukija Furaha una media ina ubora na inasikilizwa, yeye hakuelewi. Na hao ndio decision maker wa kutoa matangazo. Na sisi taasisi yetu ya media mnajua inategemea matangazo. Kwa hiyo mimi niombe rai kwa serikali. Na najua mzee wetu Mzee Kabudi tuliambiwa ni mwanahabari na juzi ametuita, tunamshukuru. Nafikiri anajua tumemwambia changamoto zetu, aziboreshe na azishike zote. Ukiangalia waandishi wa habari hatuna mishahara, right? Lakini mimi ni mmiliki wa chombo cha habari na mimi sina matangazo, nitatoa wapi hela ya kulipa mshahara? Sijui umenielewa? Na matangazo mengine unakuta yamepelekwa kwenye national broadcast. Sisi wenye media ile ni private nini? Media. Ni public media. Sisi tuna business nini? Media. Kwa hiyo niombe serikali, bila kuweka mkono kwenye vyombo vya habari vitakufa vyote. Na mwisho wa siku ndio maana unakuta Furaha mwanasiasa anamuita mmiliki wa chombo cha habari bana, anampa nyama kilo 1 na siku ya sikukuu anaripoti mambo hayo, nyama tamu, kiongozi mwema, ndio mambo kama haya. Kwa hiyo wakitupa support, wakajua mahitaji yetu, naamini taasisi ya tasnia ya habari itakuwa.
Yeah.
Amina sana.
Asante sana, asante sana.
Spirit ya Furaha Media ni the youth choice. Na wewe hapo umekuwa ni mtu ambaye unaunga sana mkono vijana na unawashika mkono, na vijana wamekuwa ni watu ambao wana disappointments nyingi sana. Wewe umewezaje kulikabili hili?
Mimi mwenyewe ni kijana, ni stubborn hata kwenye familia yangu. Kwa hiyo najua mapungufu ambayo nimesababisha hata mimi kwenye familia yangu. Sikuwahi kumhukumu kijana, na hata aliyenipiga konzi nilitabasamu. Na kuna vijana wengine wamechukua, nilinunua mpaka kamera, wameiba kamera na nawajua. Lakini nilifikiri angekuja kuniuliza, brother, mimi nataka nianzishe media, nipe hizi kamera, ningempa. Kwa hiyo nawavumilia kwa sababu na mimi ni kijana, ni msumbufu hata kwenye familia yangu. Ni msumbufu sana. Kwa hiyo vijana tunajuana tabia zetu. Na neno moja kwa vijana, hasa waandishi wa habari, mjifunze kutafuta taarifa. Unakuta mtu ana habari hata mimi ninayo. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tofauti ya mwandishi wa habari na mtu wa kawaida. Tujifunze kudig in, kutafuta nini? Taarifa. Kingine, tuwe na taarifa za udadisi. Sijui unanielewa, uchunguzi. Tanzania hakuna mtu anayefanya uchunguzi. Ukiwauliza wanakwambia tunaogopa kuuawa. Unaogopa kuuawa? Nani anakuua? Wewe kazi yako nini? Miko yako ni nini? Kwa hiyo waandishi wa habari wa hasa vijana, rudini kwenye miko yenu. Mwandishi wa habari sio mpaka upewe nauli. Tumefuatilia historia ya wenzetu. Mtu anatembea kwa mguu anaenda kutafuta nini? Habari. Ni wito kama walivyo madaktari. Kwa hiyo nawarudisha vijana, msitake kununua gari siku moja. Usitake kutembelea V8 siku moja. Kila kitu kinachokuwa ni mafanikio kina process. Kwa hiyo turudi kwenye professional yetu, na mwisho wa siku sisi tunawapenda. Asante.
Asante sana.
Asante sana.